Katavi.
Sostenes.
Ahmed.
Ila unajitahidi
Alhamdulillah.
Ahmed, Katari au Katavi?
Arabic.
Katavi.
Qatar, Qatar.
Aha.
kwa kujitahidi tu ndugu yangu.
Qatar.
Hivi kule mlikuwa mnapiga ngenge tu au Kiswahili Swahili?
Unachanganya.
Ah, kidogo kidogo.
Wanaweka Kiarabu.
Ah, mpaka Kiarabu tena.
Sasa ungekaa pembeni sasa.
Ehe.
Hapo si ndio?
Huko tu.
Mm.
Mmetosha wote.
Kaa hivi, kaa hivi, huyu akae upande
Mwanga unanitosha mtenga
Una shoot.
huu.
mtu mweusi.
Hapo si sawa.
Weka hapo.
Mpya.
Sauti inachukua.
Bwigane huyo.
Usikae mbali. Babu gani?
Jadu una shoot.
Ah, Bwigani kaleta mali mpya.
Kawabe.
Kawabe hawa, kawabe, kawabe, kawabe.
Kawabe bwana.
Ah, Kawabe.
Tuadjust kidogo tupate nafasi kidogo.
Huo kweli hata mimi nimemuona leo.
Kawabe TV. Ah, Memo.
Yaani akae hivi, ni yeye ndo
Kae hivi.
Bwana, mko tayari?
Tuko tayari.
Tuanze.
Kuna harusi kubwa sana itafanyika karibuni hapa.
We, hiyo exclusive.
Ah, bwana.
Unaifahamu?
Ah, ah, Memo.
Waandishi tunakula harusi hatari.
Tunalukaluka kama hivi au?
Mimi ndo mshenga hiyo.
Bwana.
Harusi?
Na harusi ni ibada.
Ah, hiyo kodi ngumu.
Ah, huwezi kuelewa, huwezi kuelewa.
Hiyo kodi.
Bibi harusi anatoka Mpenja TV, bwana harusi anatoka Jadu TV.
Ah, bwana, hii imetua. Bwana, bwana,
Exclusive.
Tuondoke.
Sawa,
tuanze bwana
Tayari.
Ahmed,
Ahmed.
Bismillah.
hongera kwanza. Mimi pengine nikawa wa kwanza kuona wale mwanzo mwanzo jina lako limetajwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutambua uwepo wako. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Ulikuwa kuna nini cha mno hapo? Na umerejea tena Dar es Salaam. Sasa sijui ni safari ya wapi? Safari ya huku ama safari ya huku?
Hivi sasa natoka visiwani Zanzibar, ambapo tulikuwa tuna jambo kubwa la kiserikali linalohusisha uzinduzi wa hati fungani ambayo inakwenda kwa jina la Zanzibar Sukuk. Tumeizindua leo na imezinduliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Serikali ya Mapinduzi na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tutapata muda kuja kuizungumzia hii kiundani. Ni masuala ambayo yanahusiana na maendeleo ya Zanzibar na maendeleo ya mtu binafsi.
Mkono.
Tukipata muda kwa utulivu, kwa sababu mimi ni balozi wa Zanzibar Sukuk ambaye nina jukumu la kutoa hamasa, kuambia watu wanapaswa kufanya kitu gani kwa ajili ya wao kunufaika na kuinufaisha Zanzibar kupitia hati fungani ya Zanzibar Sukuk.
Mambo yalikuwa vipi Qatar?
Mambo yalikuwa vizuri sana Qatar, kusema kweli nimefanya unyama mkubwa sana. Qatar nzima imebaki inanikumbuka mashine ya kuongea. Tumekwenda tukiwa wageni maalum, wageni waalikwa wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwenda kushuhudia na kupanga draw ya robo fainali, nusu fainali pamoja na fainali yake ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Tulikuwa watu wachache sana tu, tulikuwa watu 16, 8 kutoka kombe la shirikisho na 8 kutoka ligi ya mabingwa Afrika, na kila kiti kilikuwa kina jina lake special.
Okay.
Kama haipo hapo utabaki nje, unatusubiri tutoke.
Okay.
Kwa hiyo jambo likaenda vizuri kusema kweli, tukashuhudia draw na tumemfahamu mpinzani wetu ambaye ni Al Masry kutoka pale Misri, na mechi ya kwanza itakuwa ni tarehe 2 pale Misri, na mechi ya marudiano itakuwa ni tarehe 7 au 8 ile hapa 8 Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa sasa maandalizi yanaanza kuelekea katika mchezo huo, na mimi niwaambie wanasimba na Watanzania kwa ujumla ya kwamba wasiuchukulie poa huu mchezo dhidi ya Al Masry. Sio mpinzani mwepesi kama tunavyotaka kudhani. Anashika nafasi ya 4, anashika nafasi ya 5, anashika nafasi ya 6 kwao Misri. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja Watanzania wenzangu na wanasimba kwa ujumla ya kwamba msimu huu baada ya miaka mingi kupita, taifa la Misri limeingiza timu 4 kwenye michuano ya Afrika, kwa maana timu 4 kuanzia hatua makundi, yani zilivyoanza mpaka sasa zilivyo.
Ndio ilivyofika.
Wameanza timu 4, zimeingia makundi timu 4, na sasa tuko robo finali timu 4. Hii si kwa bahati mbaya, hii ni kutokana na ubora na ushindani wa ligi yao. Ndio maana imeifanya Al Ahly kuwa bora, Zamalek kuwa bora, Al Masry kuwa bora, pamoja na Pyramids kuwa bora.
Pyramid ya.
Kwa hiyo anaweza akawa Al Masry anashika nafasi mbaya kwenye ligi ya kwao, lakini ni mpinzani bora ambaye tunakwenda kukutana naye. Naiweka wazi hii ili watu tujiandae Na huyu mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, wala tusimchukulie poa hata kidogo, wala tusione nafasi ya kwenda nusu fainali ni nyepesi kwa upande wetu. Tutakwenda nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika tu tukifanya kazi yetu ipasavyo kama wanasimba. Kazi ya kwanza ni kwenda kumzuia nyumbani kwao Misri asipate matokeo mbele yetu, na kazi ya pili ni kuja kumwangamiza Benjamin Mkapa. Na kazi ya kumwangamiza Benjamin Mkapa ni kazi ya mashabiki wote. Lazima mashabiki wote tuanze kujiandaa kuanzia sasa kuelekea katika mchezo huo, twende tukatimize malengo yake. Kwa kila mwana Simba ambaye alifurahia kupangiwa Al Masry, tunaona kuna watu zilipangwa draw wakafurahia vibaya mno. Baada ya kuingia kwenye mashindano wakaambulia kushika nafasi ya tatu. Sasa vivyo hivyo kwa Al Masry, unaweza kafurahia kumuona mpinzani mwepesi, lakini utakapoingia katika robo finali ukaja ukakutana na surprise. Kwa jukumu letu wana Simba ni kujiandaa effectively, twende tukamtoe Al Masry.
Ahmed, mara kadhaa mnyama Simba amekuwa akikutana na timu zile ambazo watu wengi tunaamini anaenda kuziondosha. Case of alishawahi kukutana na Kaizer akiwa na hali mbaya, UD Songo, Jwaneng Galaxy, timu zile ambazo ni mchekea mchekea, mnyama amekuwa akipata shida, lakini akikutana na timu hatari mnyama ndo anapoonyesha ukubwa.
Point of correction, Sostenes.
Mmekutana nilete
Kaizer hakuwa mpinzani mwepesi. Kaizer wakati anacheza robo finali na Simba aliwekeza nguvu kubwa kwenye michuano ya Afrika na ndio maana akaenda kucheza fainali, lakini katika ligi ya kwao alikuwa hafanyi vizuri.
hafanyi vizuri.
Kwa hiyo kuna wakati unawekeza nguvu sehemu gani? Kaizer aliwekeza nguvu kwenye michuano ya Afrika na ndio maana baada ya kututoa sisi akaenda akamtoa mtu mwingine tena robo nusu fainali na hatimaye akafika fainali. Tangu tumeanza kuishia robo fainali, tumecheza robo fainali 4 ama 5, utanikumbusha vizuri. Tumecheza na Al Ahly, alikuwa very strong opponent, akacheza mpaka fainali na akachukua na ubingwa wenyewe. Tumecheza na Orlando, tumecheza na Kaizer, tumecheza na Wydad na
TP na TP.
TP. TP ndio ilikuwa ya kwanza eh? Yes, TP ndio ilikuwa ya kwanza exactly.
TP alikuwa wa kwanza.
Kwa hiyo ukiwaangalia wapinzani wote watano ambao tumecheza nao kwenye robo fainali, huyu ukimtazama kwa jicho la juu juu unamuona kama mpinzani mwepesi hivi, pengine hana jina kubwa, hana historia kubwa, lakini football imebadilika pakubwa sana. Umdhaniaye ndiye kumbe sie. Kwa hiyo sisi hatupaswi kwenda na historia, hatupaswi kusema kwamba huyu anaonekana mchekea na sisi tujiandae. No, tumuone kama mpinzani mgumu kwetu ili tujiandae kwa njia hiyo hiyo ya ugumu.
Mapokeo kwenu nyinyi viongozi na wachezaji, mmepokeaje kucheza na Al Masry?
Ya, sisi tulikuwa tayari kwa mtu yoyote ule, mkubwa hachagui, mkubwa analetewa. Sisi tulikuwa tunamsubiri yoyote tupewe ili twende tukaruke naye. Na kwa Al Masry ni mpinzani ambaye tukifanya evaluation zetu tunaona kabisa tunaweza kuruka naye vizuri na tukapata matokeo ya kwenda hatua ya nusu finali.